TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. La kwanza kabisa nausia nafsi yangu na pia nawahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwokopa na kushikamana na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na mwongozo tulioongozwa na kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivyo, wapendwa Waislamu, ndiyo kufaulu kwetu hapa duniani na kupasi kwetu na kupata maisha yaliyokuwa bora, maisha ambayo yatakayotufanya tupate mafanikio ndani ya kaburi na mafanikio baada ya kutoka kaburini. Khutbatuna liyaumu ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia ad-dua, kumuomba Allah tabaraka wa taala. Anwani yetu ni dua. Wa dua ya ibadallah yanqasimu ila qismaini, na asli ya dua imegawanyika sehemu mbili: duaun ibada wa duaun mas'ala. Kuna dua ya ibada na kuna dua ya maombi. Lakini sisi tunayoyakusudia katika hutuba yetu tutazungumzia tutazungumzia dua ya maombi, kuomba kwa mwanadamu, mwanadamu kumlilia Mola wake, mwanadamu kujiweka karibu na Mola wake. Wa duaul mas'ala huwa talabu shay'in min Allahi subhanahu wa ta'ala, katalabi lhidaya wa talabi rizq wa talabu tawfiq. Dua inayoambatana na maombi ni yale maombi ya kumuomba Allah tabaraka wa taala kile unachokihitajia, kile ambacho unachokitaka. Mfano, mtu kuomba muongozo, mtu kuomba hidaya, aongozwe na Allah. Muongozo unataka maombi, na ndio maana tunapokuwa tunasoma ndani ya Qur'ani tunaiomba dua, tunamuomba Allah, ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Hii ni dua ambayo ndani yake mna maombi. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze kunako njia iliyonyooka, njia ambayo wale walietangulia watu wema walioipita na wakafanikisha katika mambo yao, wakapata maisha bora, wakapata maisha mazuri. Nasi tunamuomba Allah kila siku mara tano, tunamuomba Allah kila siku usiku na mchana, Allah tabaraka wa taala atuweke katika njia iliyonyooka. Wa talabu rizq, na pia kuna maombi ya kumuomba Allah tabaraka wa taala atufungulie milango ya riziki, atupe riziki. Waliokuwa hawana Allah awape, na waliokuwa navyo Allah wazidishie, na wale waliokuwa na ziada Allah awahifadhie. Kwa hivyo katika kuomba hayo ni maombi yanayoambatana na riziki. Kwa hivyo anayeombwa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu anamuomba Allah kulingana na tabaka ambayo atakayekuwa nayo. Na ndiyo maana awe tajiri ataomba, awe fakiri ataomba, awe maskini ataomba, na kila mtu anawajibika kumwomba Allah kunako masuala ya riziki. Wa talabu tawfiq, na kuomba kufanikiwa, kufanikisha katika mambo, ufanikiwe katika mambo yako, ndani yake mna maombi ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, duaul mas'ala, dua ya kuomba ya kumwomba Allah ni wajibun ala kulli mu'min, ni lazima kwa kila Muislamu aliyemuamini Allah amuombe Allah tabaraka wa taala, mambo yake yote yawe ni ya kumuomba Allah katika hidaya, katika riziki, katika kufanikisha mambo yake, lazima amuweke Allah mbele kabla ya kitu cha aina yoyote. Walihadha yaqulu Allahu tabaraka wa taala, na kutokana na maombi hayo Allah tabaraka wa taala katika Suratul Ghafir aya ya 60, aya Allah nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah tabaraka wa taala anasema kimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maelekezo kwa Waislamu wapate mwongozo na wapate maelekezo na wapate ushauri. Allah anasema waqala rabbukum, na Mola wenu amesema akiwaambieni, Mola wenu aliyewaumbeni, Mola wenu aliyewaleteni duniani, Mola wenu anayewaongozeni, Mola wenu anayewaruzukuni, Mola wenu anayeendesha mambo yenu, amesema uduuni astajib lakum, niombeni ntawapeni, niombeni ntawajibuni. Lolote lile unalolihitaji muombe Allah tabaraka wa taala. Una matatizo ya mwongozo, muombe Allah tabaraka wa taala. Una matatizo ya riziki, muombe Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye anayeruzuku. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Allah tabaraka wa taala huwa razzaq, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Hapana kuchukua maombi ya riziki ukayapeleka kwa kiumbe mwenzio hana uwezo wa kukuzidishia, wala hana uwezo wa kukupunguzia, wala hana uwezo wa kukupa chochote kile ambacho Allah tabaraka wa taala hakukuandikia wewe kuweza kukipata. Kwa hivyo muombeni Allah tabaraka wa taala, mambo yenu yote mnayoyahitaji yaombeni kwa Allah tabaraka wa taala. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale waliokuwa na tabia ya kiburi, waliokuwa na tabia ya jeuri, waliokuwa na tabia ya ukaidi, ukaidi wa kuto kumuomba Allah, ukaidi wa kuto kumlilia Allah, ukaidi wa kuto kuinua mikono yao, wakawa wajeuri. Maana yake kuna watu wana tabia ya ujeuri, Wanapokuwa na matatizo, wanapokuwa na shida, badala ya kumuomba Allah wanakuwa ni wajeuri, ni wakaidi. Allah tabaraka wa taala anasema sayadkhuluna jahannama dakhirina, hawa wataingizwa ndani ya moto. Allah tukinge na moto huu. Waislam, Allah tabaraka wa taala, inna Allah tabaraka wa taala yaghdab in tarakta sualahu. Allah tabaraka wa taala anachukia wakati wewe unahitaji kuomba alafu haumuombi Allah. Allah anachukia. Una matatizo hutaki kuomba, una shida hautaki kuomba, magumu yamekuelemea hautaki kuomba. Jambo hili linamchukiza Allah, na likimchukiza wewe unakwenda motoni. Kwa nini usimuombi Allah? Kwa nini usijidhalilishi kwa Allah? Mambo yanakusibu, mambo yanakubana, mambo yanakuwa mazito. Wewe Muislam, amka usiku, tawadha, sali rakaa mbili. Katika sijida yako ya mwisho peleka maombi yako. Katika sijida yako ya mwisho mlilie Mola wako. Sala unamaliza rakaa mbili, inua mikono. Allah tabaraka wa taala huwa nasikia aibu ya yule anayenyanyua mikono yake kuiteremsha chini kabla hajampokelea maombi yake. Wewe Muislam, kwa nini usimuombi Allah? Allah ndiye tajiri wa matajiri, Allah ndiye mfalme wa wafalme, Allah ndiye mtoaji, Allah ndiye mkarimu. Una matatizo, una shida, una mahangaiko, una magumu aina mbalimbali, unamwelekea nani zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Muombe Allah tabaraka wa taala. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wajeuri, wale wanayejifanya kuwa wana kiburi, wale wanayejifanya kuwa wakaidi, hawataki kumuomba Mola wao, wataingia ndani ya moto hali ya kuwa ni wadhalili, ni wadhalili. Usipomuomba Allah utamuomba shetani, utamuomba mwanadamu mwenzio, utaomba kiumbe. Kuna watu wanakuwa na matatizo, badala ya kwenda kudhalilika kwa Allah wanakwenda kudhalilikia viumbe, na hii ni shirki, na Allah hatomsamehe mtu yoyote ambaye mauti yatamkuta hali ya kuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Suala la maombi ni lake Allah mwenyewe. Kwa hivyo wewe, matatizo yako na shida zako na magumu yako yanapokusibu, hapana kumwelekea yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akazungumza akasema, adduau mukhul ibada, asli ya dua, maombi ya kuomba. Wewe elewa kwamba maombi ndiyo ubongobongo wa ibada. Maombi, ibada zote zinakwenda sambamba na maombi. Kwa hivyo wewe maombi yako yapeleke kwa Allah, hapana kwenda kumwinamia mtu, hapana kwenda kumsujudia mtu, hapana kwenda kumdhalilikia mtu. Mdhalilikie Allah jalla jalaluhu, mdhalilikie muumba aliyeumba mbingu saba na ardhi, mdhalilikie yule tajiri wa matajiri ambaye ana uwezo wa kukubadili kwa dakika yoyote. Yukhrijul hayya min almayit wa yukhrijul mayita min alhayy wa yarzuqu man yashau bighairi hisab. Muombe Allah ambaye kwa saa yoyote anayoitaka yuko tayari kumbadili kiumbe. Uhai anautoa ndani ya kifo na kifo anakitoa ndani ya hai, na anamruzuku anayemtaka bila hesabu. Akiamua kukupa anakupa bila kutazama. Huyo ndio tajiri wa kuomba. Walakinana alyawma ya ibadallah nad'u llaha Fala yastajib lana. Lakini cha kushangaza leo tunapotazama maandiko ya Qur'ani na maelekezo ya Uislamu yanatuambia maombi yetu yote tuyaelekeze kwa Allah, na Allah yuko tayari kutujibu. Lakini leo mimi na wewe tunaomba usiku na mchana, lakini hatujibiwi. Kwa nini hatujibiwi? Fa alaina wa alaikum ya ibadallah. Kwa hivyo china cha khutba yetu ni mimi na wewe tushirikiane, tufungue masikio. Kwa nini tunaomba dua? Tumeamrishwa tuombe dua. Maisha tuliyokuwa nayo unayaona leo, hakuna asiyopiga kelele leo, hakuna asiyohitaji leo, hakuna asiyokuwa na matatizo. Sasa matatizo yote tunaambiwa tuombe dua, lakini dua tunazoziomba hazipokelewi. Tatizo liko wapi? Liko kwa Allah? Tatizo liko wapi? Liko kunako wakati tunayoombea dua? Tatizo liko wapi? Liko kwetu. Hebu tusikilize sasa, ni wewe na mimi tufungue masikio, tuangalie kikwazo kiko wapi. Maisha ndiyo haya tuliyokuwa nayo. Tunalala hatujui kwamba tutaamka, tukiamka hatujui kwamba tutakula, tukienda hatujui kwamba tutafika. Maisha tuliyokuwa nayo ndiyo haya mnayoyaona. Tatizo liko wapi? Ikhwani, ndugu zangu Waislam, Ibrahimu ibn Adham yamshi fi aswaqi al-Basra, mmoja katika watu wema, mmoja katika watu wazuri, mmoja katika wacha Mungu. Ibrahimu ibn Adham anatembea tembea katika soko ya Basra, anapitapita, mwanadini anazunguka zunguka, mwanachooni anazunguka zunguka. Watu wanamtazama kwa mbali, wanamuona dhaka Ibrahimu ibn Adham, yule ni Ibrahimu ibn Adham. Fajtamaa nnasu ilaihi, watu wana matatizo, watu wana shida, watu wana misukosuko. Watu waliotutangulia waliwathamini wanadini, walipowaona wanadini walijua kwamba matatizo yao yanatatuliwa. Lakini leo mwanadini hana kauli. Leo mtu yuko tayari amdhalilikie tajiri kwa sababu ya utajiri wake. Leo mtu yuko tayari amdhalilikie mtoto anayetoka Ulaya sababu ya pesa aliyokuja nazo. Leo mtu yuko tayari amdhalilikie mtawala kwa kuwa yule mtawala ana mamlaka, badala ya kumdhalilikia mwanadini ambaye atakayemuongoza katika njia ya Allah, akamuelekeza, akamuonesha halali wala haram. Leo wanadini wanadhalilishwa. Leo hakuna aliyekuwa na matatizo akamkimbilia mwanadini. Lakini masalafu saleh, watu wema waliotangulia, Allah tuweke huko, walikuwa na tabia wanapokuwa na matatizo, matatizo yao yanatatuliwa na watu wa dini. Wakimuona mtu wa dini wanajua kwamba matatizo yao yanatatuliwa. Watu wakiwa na njaa wanamkimbilia mwanadini. Watu wakiwa na ukame wanamkimbilia mwanadini. Watu wakiwa hawaelewani wanamkimbilia mwanadini. Mwanadini anawaelekeza, mwanadini anawaongoza. Watu wa Basra wanamuona Ibrahim ibn Adham, walipomuona wakaelewa kwamba huyu ni mwanadini, atatutatulia matatizo yetu. Fajtamaa nnasu ilaihi, watu wakaenda wakamkusanyikia, wakamzunguka. Kila mwenye shida, kila mwenye suala, kila mwenye matatizo akaanza kumfikishia matatizo yao. Lakini wote waliokuwa pale walikuwa na tatizo limoja. Wakamuuliza Ibrahimu ibn Adham, ya Aba Ishaq, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu fi kitabihi alkarim, Uduuni astajib lakum wa nahnu nad'uuhu fala yastajib lana. Ewe Ibrahimu ibn Adham, tunasoma Qur'ani usiku na mchana. Ndani ya Qur'ani tunapata andiko, ala anatunadia anasema niombeni nitawapeni. Lakini leo tunaomba, mbona hatupewi? Ili suala naamini kwamba na wewe unaweza ukauliza. Vijana leo wanaomba wawe na mali, mbona hawawi na mali? Kuna vijana wanaomba waowe, mbona hawaowi? Kuna wazee wana watoto wanaomba riziki hawapati. Wafanyabiashara wanaomba badala ya kupata wanaomba. Wafanyakazi wanaomba badala ya kuendelea wanafukuzwa kazi. Watawala wanaomba wanatolewa. Yani leo maombi yote yanakuwa hayakubaliwi wala hayapokelewi. Tatizo liko wapi? Kuna wenye kusali usiku, kuna wenye kusali mchana, kuna wenye kuomba wanatembea, kuna wenye kuomba wamelala, kuna wenye kuomba misikitini, kuna wenye kuomba wanasujudu. Maombi aina mbalimbali. Baada ya swala unaona watu wanainua mikono wanaomba, badala ya sura kutabasamu, sura zinaendelea kukunjama. Tatizo liko wapi? Ibrahim ibn Adham akawatazama wale watu wa Basra, akatabasamu akasema, matat qulubukum, nyinyi mnaomba lakini tatizo ni midomo, nyoyo zenu zimekwisha kufa, nyinyi ni maiti zilizokuwa hai. Tatizo ni kwa sababu mko maiti zilizokuwa hai, nyinyi mnatembea mmekwisha kufa. Matat qulubukum fi ashrati ashya, watu wanatembea kiwiliwili lakini moyo umekwisha kufa kabisa. Kuna watu wanatembea hapa duniani ni kiwiliwili, nyoyo hazipo. Subhanallah, jitazame usiwi miongoni mwao, jitazame usiwi miongoni mwao. Na kama utakuwa miongoni mwao, basi elewa kwamba wewe ni maiti iliyokuwa hai, na asili ya maiti haina uwezo wa kuomba dua. Maiti haiombi dua, wala maiti haijibiwi. Anayejibiwa ni yule mwanadamu aliyokuwa hai, na uhai wa mwanadamu aliyekamilika ni uhai wa kiwiliwili na roho. Kipindi kiwiliwili na roho havijawa hai, basi kwa mwanadamu ni matatizo. Mdomo utasema, hautomsaidia kitu chochote. Leo ndiyo maana utaona wasomi wa Qur'ani ni wengi, lakini muongozo hakuna. Wasomi wa Qur'ani ni wengi, matatizo yanaendelea kuwa matatizo. Leo watu hawana uwezo wa kuomba dua ikapita hata kwenye mabati waliokuwa nayo, kwa sababu wengi wao ni maiti zilizokuwa hai. Ndugu Muislam, leo tutatosheka na mambo matatu. Mambo saba tutayaweka akiba. Ikiwa Allah ataturuzuku, tutakwenda tutakamata tena matatu na matatu na matatu, tutayamaliza kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini leo nakuomba uzingatie mambo matatu yanayosababisha wewe unaomba dua na dua yako haipokelewi, na wewe matatizo yako hayaishi, hauelewani na mkeo, hauelewani na watoto, mambo yako hufanikishi, kafira na kutawala, kafira na kupiga kiboko, kafira nafanya nayoyataka. Hata ulale unaomba dua hawezi akakutoka mbele, sababu ya haya mambo matatu. Ibrahimu ibn Adham, jambo la kwanza akawaambia, mnajua kwa sababu gani dua zenu hazipokelewi? Wakasema hatujui. Akasema jambo la kwanza, araftumullaha walam tuaddu haqqahu, matatizo mliokuwa nayo nyinyi mlimjua Allah, Matatizo yenu haki zake hamumpi. Haki za Allah ni zipi? Haki za Allah ni kumwabudu. Walibadatun ismun jami'un, ni jina la mkusanyiko. Likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, yale yote anayoyapenda Allah na yale yote anayoyaridhia ndani yake hamtekelezi haki ya Allah. Allah akisema hamsikii, Allah akikataza hamuachi, hala Allah akiamrisha hamfuati. Mnataka muishi mnavyotaka, yale mnayoyataka ndiyo mnataka yawe. Araftumullaha, mlimjua Allah kuwa yeye ndiye muumba, yeye ndiye mwenye kuamuru. Inapofika wakati wa utekelezaji, mwatekeleza sheria za wengine, sheria zake mnaziweka nyuma ya mgongo, sheria za Allah mnazipinga. Allah hakubali. Nyinyi mnapokuwa na matatizo mnamuomba Allah, matatizo yanapotoka mnamshukuru nani? Mnamtii nani? Mnamheshimu nani? Mnafuata sheria za nani? Waislamu tuwe wa kweli. Allah anatuambia tusihukumiani na matwaghuti. Waislamu hatwendi kwa matwaghuti. Waislamu tunapokuwa na matatizo yetu hatuyapeleki kwa makafiri. Waislamu tunapokuwa na shida tunakubali kutawaliwa Kiislamu, tunakubali Allah tuhukumu. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ile ya wewe kusema umuombe Allah wakati mahitajio yake hauyatimizi. Allah hapokei maombi yake. Leo Allah amekuwa mdomoni, lakini ndani ya roho ni Uyahudi na Unaswara. Muislamu yoyote kunako maisha ya ndoa yake, kabla hajaenda kukomine anaona ndoa bado. Wazazi wa Kiislamu watoto zao kabla hawajaenda kukomine wanaona kwamba hawajaolewa. Mirathi ya Waislamu kabla hawajaenda kushtakiana kwa makafiri, waende matribinale, waende kwa makafiri, wanaona kwamba bado. Sasa Waislamu leo maisha yetu tuliokuwa nayo hamyaoni? Sheria za makafiri hatuziweki mbele, matakwa ya makafiri hatuyaweki mbele, hatukubali kuhukumiana kikafiri. Sasa leo unataka tumuombe dua Allah tupokelee? Waislamu, mangapi tunayapinga ambayo Allah katuwekea, lakini tunayapinga. Unataka tumuombe tupokelee? Jambo la kwanza, Allah tumemkubali kwenye ndimi zetu na kwenye midomo zetu, lakini katika utekelezaji tumempinga. Na maadamu tunaendelea kumpinga, matatizo yoyote tutakayokuwa nayo, hata kama tutamuomba dua hatatupokelea. Kwa hivyo wewe ukiomba dua ukaona dua yako haikupokelewa, jitazame wewe na Mungu wako, mangapi ya Mungu unayoyatekeleza na mangapi ya Mungu unayapinga. Hayo unayoyapinga ya Allah na hayo unayoyafanya yenye Allah aliyoyakataza ndiyo kikwazo katika dua yako, ndiyo kinga ya dua yako, ndiyo yanayekusaidia wewe kuto kukubaliwa dua yako. Na haya hayataondoka mpaka wewe utakapokamata uamuzi wa kumkubali Allah, ukweli wa kumkubali. Jambo la pili, Ibrahimu ibn Adham akasema, qara'tumul Qur'ana walam ta'malu bihi, nyinyi mna matatizo. Qur'ani mnaisoma usiku na mchana, lakini Qur'ani mnaisoma kama mwimbo, hamuifanyii kazi. Leo Waislamu, Qur'ani imekuwa ni mfano ya nyimbo. Vijana wasoma Qur'ani wamekuwa mfano wa wasanii, wanawake wasoma Qur'ani wamekuwa mfano wa wasanii. Leo ni mashindanishano ya Qur'ani kwa masauti, leo ni mashindanishano ya Qur'ani kwenye miji, lakini tazama utendaji wa Qur'ani uko wapi?
Waislamu wako wapi na Qur'an? Qur'ani ni katiba, Qur'ani ni sheria, Qur'ani ni mwongozo. Waislamu, nani anakubali kuongozwa na Qur'ani? Nani anakubali kutawaliwa na Qur'ani? Leo watazame Waislamu wasoma Qur'ani ndio waongo wakubwa, wasoma Qur'ani ndio wadhulumati wakubwa, wasoma Qur'ani ndio watapeli wakubwa, wasoma Qur'ani ndio wasaliti wakubwa, wasoma Qur'ani ndio wachonganishi wakubwa. Leo matatizo yote yanaletwa na wasoma Qur'ani. Sharru dhalika zaman, watu wabaya, alulamauhum, wanavyooni wale wasoma Qur'ani leo ndio wanawasaliti watu, wanawachonganisha watu, wanawabagua watu, wanaofanya mambo ya ajabu. Leo tazama maisha yetu leo. Leo tumewafanya Waislamu kuwa watapeli. Qur'ani nasema tushikamane, Qur'ani nasema tuungane, Qur'ani nasema tuokope dhulma, Qur'ani nasema tutekelezeane haki. Waislamu ni kitu kimoja. Angalia kati yetu, angalia familia zetu. Qur'ani tunasomewa usiku na mchana, wengine wanayoyafanya wana majuzu na majuzu. Haya ni matatizo makubwa ambayo yanasababisha dua zote tutakazokuwa tunaomba hazitokubaliwa mbele ya Allah. Na kila siku, ndugu yangu Muislamu, hii Qur'ani unayoisoma bila kuifanyia kazi itakulani na itakusuta siku ya Kiyama. Leo tazama, min alamati saa, Rasul anasema katika alama za Kiyama wasomi watakuwa wengi, ufidhuli utakwenda unazidi, machafu yatakwenda yanazidi. Leo hakuna nyumba ya Muislamu ambayo ndani yake hamna wasoma Qur'an, lakini tazama wanavyoishi. Mkubwa na mdogo hawasemi, huyu ana juzu 3, huyu ana juzu 5, huyu dada na huyu dada hawasemeshani, huyu ana madrasa, huyu anasoma madrasa, hawa na hawa wanasatiana, hawa na hawa wanadhulumiana, hawa na hawa wanaibana, huyu shekhe na huyu shekhe hawasemi, wote wamehifadhi Qur'an. Hii dua itakubalia siku gani? Nyumba moja wanayeswali ni watu 15, na kila mtu anakula mlango wake, na kila mtu na watoto zake. Leo nakuta Waislamu wanafanya kazi sehemu moja. Leo Muislamu hataki mwenzake apate, yeye ni kumchimba mwenzake, yeye ni kumdhulumu mwenzake, yeye ni kumkandamiza mwenzake. Hivi unategemea wewe baada ya kumkandamiza mwenzio, ukienda msikitini kuswali ukaomba dua, hii dua utakayoiomba Allah ataipokea wakati una tabia za kuwakandamiza wenzio? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Qur'ani mnaisoma lakini hamuitendei kazi. Ndiyo Waislamu. Nani Muislamu anakubali tuhukumiane kwa Qur'ani? Nani Muislamu leo akiambiwa itaqullaha, muokope Allah, roho inatetemeka? Nani Muislamu leo anakubali? Wanawake zetu leo, nani anakubali kutawaliwa na Qur'an? Wanaume leo wanani wanakubali waongozwe na Qur'an? Waislamu leo wanani wanakubali Qur'ani waongoze? Leo hatuko tayari kuhukumiwa na makafiri. Mashehe wana kitabu, kitabu kinawashinda na wako nacho. Watoto wa baba mmoja mama mmoja wana Qur'ani, na inawezekana wote ni wasomi wa Qur'ani, si wanakubali wakatawaliwe na kafiri, waende tribunale, waongozwe na Myahudi, waelekezwe na Myahudi, wakati Qur'ani wako nayo. Waislamu, mirathi yetu hatukubali kuipeleka kwa makafiri. Unategemea kweli tutamuomba dua Allah atukubalie? Chunguzeni vitabu tunavyovisoma.
Kama leo tunaomba dua, kama leo tunainua mikono, matatizo yanaendelea, makafiri wanatukanyaga kichwani, wanafanya wanayoyataka. Leo Muislamu unakubali umepangishwa kiwanja na ndugu yako Muislamu. Leo kafiri anasababisha wewe ni Muislamu na unaelewa mikataba mliopeana, unadhulumu kiwanja chake na unajua kwamba sio cha kwako, sababu ya makafiri. Waislamu wangapi wanasoma Qur'ani, wanaswali swala tano, leo katika masoko wamedhulumu viwanja vya watu sababu ya makafiri. Iki kiwanja chenye umepewa, aliyekupa haumjui, mwenye nacho haumjui. Leo mwanga wa dunia unakusababishia wewe unashindwa kujua haki. Fattaku dhulma, okopeni dhulma Waislam. Unakula dhulma, unavaa dhulma, unalala ndani ya dhulma. Hiki unakiona ni dhulma, unakitumia sababu ya mwanga wa dunia. Unategemea kwamba hii nguo unayovaa ya dhulma, unaiombea eko dua. Chakula uliyelala unakula jana ni cha dhulma, unaswali na chakula hicho. Wewe umelala unakunywa maji, umeoga maji ya dhulma. Utainua mikono kweli uombe dua, Mwenyezi Mungu apokee dua yako? Subhanallah. Qara'tumul Qur'an, mmeisoma Qur'ani, walam ta'malu bihi, Qur'ani hamuifanyii kazi. Hii ni sababu ya dua zenu kutokujibiwa. Wathalith, na jambo la tatu, wadaitum hubba rasulu sallallahu alayhi wasallam wataraktum atharahu wa sunnatahu. Waislam huwa mnajipiga kifuani kama nyinyi ni wafuasi wa Bwana Mtume, kama nyinyi ni wapenzi wa Bwana Mtume, lakini matatizo mliyokuwa nayo, athari zote za Bwana Mtume, mafunzo yote ya Bwana Mtume mmeyaweka pembeni. Utamkuta Muislamu anakwambia mimi nampenda Mtume, awe mwanaume awe mwanamke, mtazame kwenye sura yake, hana athari ya Mtume Muhammad. Mtazame kwenye mavazi yake, hana athari ya Mtume Muhammad. Mtazame kwenye maneno yake, hana athari ya Mtume Muhammad. Mtazame kwenye kazi zake, hana athari ya Mtume Muhammad. Ayo mapenzi ya kumpenda Mtume yako wapi? Leo utawakuta Waislamu kwenye midomo wanakwenda wanasema sisi ni Waislamu, mtume wetu ni Muhammad. Angalia tabia zao, angalia maisha yao, angalia muamala wao, yote yako kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad. Sasa Mtume Muhammad kwako ni nani? Mtume kazi yetu ni kumwimba. Unamkuta mtu eti anamsifu Mtume, muangalie kidevu chake hakitofautiani na yai, sura yake imekauka, zile athari za Bwana Mtume hana. Tazama mavazi yake, anakwenda na yakanyaga mfano wa wanawake. Tazama maneno yake machafu, msaliti, mwongo, mkabila, matusi, maneno mabaya mabaya. Lakini yeye katika mstari wa kwanza kumsifu Mtume utamwona ni wa kwanza. Mapenzi gani uliyokuwa nayo kwa Bwana Muhammad? Mapenzi gani uliyokuwa nayo? Leo Waislamu, mwalimu wetu nani leo? Sawa na tabia zetu, sawa na maelekezo yetu, sawa na mafundisho yetu. Leo Mtume alikuwa na tabia njema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa innaka la'ala khuluqin adhim. Muhammad, una tabia njema. Hebu angalia tabia zetu kati yetu. Leo tunaishi mfano wa minyama. Leo tunaishi mfano wa minyama. Tunakomoana, tunategana, tunapeana masumu, tunasoteana, tunafanyiana mambo aina mbalimbali. Ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume.
Wewe kula mwenzio asili ndio mafunzo ya Bwana Mtume? Wewe kumdhulumu mwenzio ndio mafunzo ya Bwana Mtume? Subhanallah, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tusipokuwa na tabia njema itasababisha dua tunazoomba hazipokelewi. Dua zinapokelewa kwa kumfuata Mtume, kwa kumuigia Mtume, kwa kuwa na tabia za Bwana Mtume. Kipindi sisi Mtume wetu yuko kunako mdomo, lakini ndani ya roho hayupo, maombi tutakayoomba hayatatusaidia lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, asifiwe Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ikhwani, idha aradtum duaa undhuru alaqata bainakum wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, tutakapotaka kuiomba dua, tutakapokuwa na matatizo, matatizo yakatukabili, matatizo yakawa mazito, dawa ya kwanza kabisa ni sisi tuangalie uhusiano wa sisi na Mola wetu. Sisi tuna uhusiano gani na Mola wetu? Ikiwa uhusiano wa sisi na Mola wetu utakuwa mzuri, tukimuomba atatujibu, tukimkimbilia atatupokea. Alaka yetu na Mola wetu ikoje? Muislamu una matatizo, Muislamu una shida, biashara yako haiendi. Kabla ya kumuomba Allah, kwanza tazama biashara yako ni ya halali. Tazama mzunguko wa biashara yako, tazama mtaji uliokuwa nao, tazama kiwanja unayofanyia kazi. Inawezekana kuna mtu yuko analia sababu ya kiwanja chake, ndicho kilichokuwa cha kumsaidia yeye na wanaye, sababu ya Mayahudi wenye nguvu, na wewe ukashindwa kuelewa haki. Leo umemfunga mwenzio, mashtaka yake anayapeleka kwa mfalme wa wafalme. Inawezekana dua ya mwenye kudhulumiwa ndiyo inakufanya hivyo. Ndugu yangu Muislamu, ukiona maisha hayaendi, unataka kuomba dua, kwanza jitazame wewe unavyoishi, jitazame wewe uliokuwa nayo, angalia pembe nne za dunia. Ulimdhulumu nani? Ulimnyang'anya nani? Sheria za Mungu ngapi unazozitekeleza? Makatazo mangapi unayoyafanya? Inawezekana vikwazo viko kunako sheria ya Allah. Kwanza tazama alaka uliokuwa nayo ya wewe na Mola wako. Mama wa Kiislamu, mambo yamekuwa magumu katika maisha yako. Kwanza jitazame wewe na Mola wako. Una mapatano gani? Sheria ngapi za Allah alizoziweka? Makatazo mangapi aliyokukataza? Amri ngapi unazoziruka? Tazama alaka ya wewe na Mola wako. Wanzuru ya ibadallah bainakum wa baina nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, ebu jitazame, tazama mahusiano ya wewe na Mtume Muhammad, ambaye ndiye mwalimu wako, ambaye ndiyo kiongozi wako, ambaye ndiye mtume wako. Wewe na mtume mnaishi aje? Mafundisho mangapi ya Bwana Mtume unatekeleza? Maamrisho mangapi ya Bwana Mtume unayoyatekeleza?
Mangapi Mtume aliyokukataza unayaacha? Inawezekana yale mafunzo ya Mtume unayoyakebei ndio ikawa kikwazo katika maisha yako. Waislamu, utakapoona matatizo yamekukabili sana, yamekuwa mazito sana, undhuru bainaka wa baina ikhwanik, tazama kati yako wewe na ndugu zako, tazama wewe na baba yako mnaishi aje? Baba yako amekufa aje na wewe? Baba yako amekufa mnasema, mama yako amekufa mnasema, wewe na baba yako mmeagana aje? Baba yako yuko hai, una muda wa kiasi gani hamuonani? Katika mapato yako baba yako unampa kitu gani? Wewe una maneno gani unayomfikishia baba yako? Tazama, inawezekana hasira ya baba yako ndiye inayosababisha hayo ambayo unayoyapata. Hasira ya mama yako ndio inasababisha haya, la sivyo utakwenda sehemu mbaya wakati matatizo umeyaacha hapa. Tazama matatizo ya wewe na ndugu zako, ndugu zako Waislamu mliozaliwa nao, ndugu zako majirani zako mnayoishi nao, unawapa haki gani? Unawatekelezea mangapi? Inawezekana dhulma unayowafanyia majirani zako, dhulma unayowafanyia wa ndugu zako, dhulma unayowafanyia wanadamu wenzio, mikono yao wanayoinua ndiyo inasababisha maisha yako yanakuwa hivyo. Kinyume cha hapo utapeleka mengi, sijui nina nuksi, nimerogwa, hawanitaki, nimefanyiwa hivi. Hakuna cha nuksi, hakuna cha kurogwa, hakuna cha nini. Uliye wewe mwenyewe ndiyo umejiroga kwa tabia zako chafu na Mola wako, kwa tabia zako chafu na mtume wako, kwa tabia zako chafu na baba yako na mama yako na majirani zako na ndugu zako. Hizo tabia zako ndo zinasababisha milango yako ya rehma, milango yako ya baraka inafungwa, na kila unachokifanya hauendelei, unaendelea kudidimia. Ndiyo haya ambayo nayaona katika maisha yetu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah tabaraka wa taala anapokea dua za wacha wema. Waja wema ndio wanayopokelewa dua. Watu wema, wema wa wao na Mola wao, watu wema, wema wa wao na mtume wao, watu wema, wema wa wao na wazazi wao, watu wema, wema wa wao na wamama zao, watu wema, wema wa wao na ndugu zao. Wanaishi kwa wema, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa usalama. Kila kiumbe anakipa haki yake na Allah anampa haki yake. Hawa ndio wakiomba dua Allah anawapokelea dua. Lakini wale ambao hawana wema na ndugu zao, hawana wema na wazazi wao, hawajui wazazi wao wapo au hawapo, wanakula ama hawali, wadogo zao wapo ama hawapo, wanakula au hawali. Watoto leo unajikuta kwamba mtu anafanya kazi, ana watoto lakini hajui watoto wanakulaga nini, watoto wanavaa nini, mke anakulaga lini. Leo nakaa unasubiria kwamba utaomba dua, dua ipokelee. Wewe una wazazi wako, hujui wako wapi, hujui wanakula nini, unategemea ukiomba dua, dua itapokelewa? Ndugu yangu Muislam, kila mmoja miongoni mwetu na matatizo aliyokuwa nayo na shida alizokuwa nazo na misukosuko aliyokuwa nayo, kabla ya kuomba dua, kwanza ajikague, ajitazame alaka aliyokuwa nayo ya yeye na Mola wake, alaka aliyokuwa nayo ya yeye na mtume wake, alaka aliyokuwa nayo ya yeye na baba yake, ya yeye na mama yake, na wadogo zake, na wakubwa zake, na Waislamu wenzake, na majirani zake. Aangalie kama kuna matatizo, kabla ya kuomba dua atatue kwanza hayo matatizo, Kisha aombe dua, Allah atampokelea dua yake. Asipofanya hivyo, aelewe kwamba dua yake itakuwa na kizingiti. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.